Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Je, ni kweli kwamba SWIZZ BEATZ ndiye ambaye atahusika kuandaa albamu mpya ya Diamond Platnumz? Ni swali ambalo tunaweza tukajiuliza mpaka sasa kutokana na kile ambacho tunakiona kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kutujuza kwamba ameelekea nchini MAREKANI kuandaa albamu yake, kufinalize albamu yake, kwa sababu mtu ambaye anahusika kuandaa albamu hiyo yupo nchini MAREKANI. Lakini pia Diamond Platnumz alienda nchini MAREKANI kwa ajili ya tuzo za BET ambapo zimetolewa usiku wa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 kupitia kipengele cha Best International Act, kipengele ambacho kilibebwa na Burna Boy kutoka nchini Nigeria. Sasa kupitia Insta story yake leo hii ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021, Diamond Platnumz amekutana na SWIZZ BEATZ. Yes, kwa mara nyingine tena tunafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa na ukaribu na SWIZZ BEATZ, na hii si mara ya kwanza Diamond Platnumz kukutana na SWIZZ BEATZ, ni mara ya pili tunaona Diamond Platnumz anakutana na SWIZZ BEATZ baada ya ile mara ya kwanza kwenda kumtembelea nyumbani kwake na familia yake kwa ujumla. Sasa kupitia kwenye Insta story yake Diamond Platnumz anaonekana yuko na SWIZZ BEATZ wakiwa wanakula nyama pamoja na meneja wake Babu Tale, lakini pia yuko na Lukamba ambaye wameenda naye kule nchini MAREKANI. Sasa baada ya video hiyo kuonekana, watu wengi wanahisi kwamba Diamond Platnumz huenda yule ambaye anahusika kuandaa albamu yake ni SWIZZ BEATZ, kwa sababu aliweka wazi kwamba kuna mtu ambaye anaandaa albamu yake na ni mtu mkubwa sana ulimwenguni kwenye sekta nzima ya muziki. Hivyo watu kuhisi kwamba huenda Diamond Platnumz akawa amepata shavu na albamu yake ya 4 ikawa inaandaliwa na star huyo, producer huyo, lakini pia ni mwanamuziki SWIZZ BEATZ ambaye ana heshima kubwa sana duniani kwa ujumla ukija kwenye swala zima la muziki. Pengine hii ikawa ni hatua kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu tunafahamu mchango wa SWIZZ BEATZ kwenye muziki, lakini pia tunafahamu uwezo wake pia SWIZZ BEATZ na connection ambazo yuko nazo. Kama yeye atakuwa anahusika kwenye kuandaa albamu hii, basi ni wazi kabisa kwamba kuna asilimia kubwa sana albamu hii ikapata mileage kubwa. Tumeona wasanii wakubwa Afrika pia ambao wamefanya kazi na wasanii wakubwa wa MAREKANI, tumeona impact yao jinsi ilivyo. Tumeona kwa upande wa Burna Boy ambaye albamu yake ya Twice as Tall iliweza kuandaliwa, yani yule producer wa albamu hiyo alikuwa ni P Diddy. Matokeo yake tumeyaona bwana hata kwenye tuzo. Unajua juzi kati tulimuona Burna Boy akiwa na P Diddy kabla ya tuzo, yani siku moja kabla ya tuzo, na watu wengi wakawa na maswali kwamba hii tuzo hii tutachukua kweli, kwa sababu tunafahamu jinsi ambavyo P Diddy anaheshimika nchini MAREKANI kwenye sekta nzima ya muziki. Hivyo kuonekana kuwa pamoja na P Diddy, watu wakawa wanajenga kwamba pengine ikawa kwamba ni njia au njama moja hapo, figisu figisu zimechezwa kwamba mwisho wa siku Burna Boy achukue tuzo hiyo ya Best International Act, lakini tumeona mwisho wa siku kweli Burna Boy ameshinda tuzo hiyo. So pengine Diamond Platnumz akawa anafanya kazi kwa sasa na SWIZZ BEATZ baada ya kufanya kolabo ile ambayo alifanya, alihusika kwenye kolabo na mke wa SWIZZ BEATZ anayefahamika kwa jina la Alicia Keys. Sasa hivi Diamond Platnumz amekutana tena na SWIZZ BEATZ na wanakula chakula kwa pamoja, na watu kuhisi kwamba huenda ikawa SWIZZ BEATZ akawa producer wa albamu hiyo ya Diamond Platnumz. Tumefahamu kwamba muziki wetu sometimes unashindwa kwenda kimataifa zaidi kutokana na ubora, ukiachilia mbali ukali wa nyimbo ambazo zipo katika album zetu, kwa sababu mwisho wa siku ili muziki uweze kuuzwa vizuri ulimwenguni, uuzwe kila sehemu, lakini pia watu waweze kusikiliza vizuri, kwenye swala zima la ubora wenzetu wanazingatia sana. Hivyo kwenye upande wa muziki wetu kidogo kwenye swala la ubora imekuwa ni changamoto sana kiasi cha kwamba hata kazi za baadhi ya wasanii zimekuwa ni shida kwenda mbele. So hii ni hatua nyingine kama kweli Diamond Platnumz ataweza kumkabidhi SWIZZ BEATZ albamu yake ya 4 sokoni kuandaliwa na star huyo, kwa sababu tunafahamu ukubwa ambao yuko nao, lakini pia tunafahamu ubora ambao yuko nao kwenye swala zima la production, lakini pia tunakuwa na uwezo wa kupata mileage kubwa ya albamu mpya ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz atakuwa ni msanii wa kwanza Tanzania kufanya albamu yake kuandaliwa na star mkubwa wa MAREKANI, ikiwa hilo swala litafanikiwa, kwa sababu yeye mwenyewe alitujuza bwana kuna star ambaye anaandaa albamu yake. Basi sisi acha tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea katika maandalizi mapya ya albamu ya Diamond Platnumz.
Kikubwa zaidi ni kuendelea tu kuomba Mungu ili mwisho wa siku kitoke kitu kizuri, kitu kikali, lakini pia kitoke kitu bora ambacho kitawezesha muziki wa Bongo Flava kupata mileage kubwa zaidi na kuheshimika pia duniani. Tunafahamu mchango wa Diamond Platnumz kwenye upande mzima wa Bongo Flava. Amekuwa ni msanii ambaye anapambana sana, amepambania sana muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi tunavyoongea yuko na SWIZZ BEATZ. Haikuwa rahisi. Huko nyuma mambo kama haya hakuwahi kutokea. Diamond Platnumz amekuwa nominated na ameshinda tuzo kubwa ulimwenguni. Hivyo tukizungumzia Bongo Flava na Diamond Platnumz, sisi tunamuita kama vile ni Nyerere wetu, kwa sababu ni mtu ambaye amepambania muziki wetu na kupata platform kubwa sana ulimwenguni. Wewe ukubali, ukatae, unune, ucheke, lakini ukweli huu hautoweza kufutika kwamba Diamond Platnumz amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na hatua nyingi ambazo zinaonekana kupigwa na Diamond Platnumz ndizo ambazo zinatengeneza njia hata kwa wasanii wengine. Tumeona hata wasanii wengine jinsi ambavyo wanafuata nyayo za Diamond Platnumz. Wao ukikataa sawa, lakini kwa jinsi ambavyo jamaa anapambania muziki wetu, kiukweli kabisa anapaswa kupewa pongezi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaonesha kiu na chachu kwamba mimi nataka nifike sehemu fulani, na kweli tunaona anafika. Alianza kushindania kwenye tuzo, akajipa moyo, akapambana, tukaona tuzo za kimataifa zikaanza kuja nyumbani. Amechukua almost tuzo kubwa sana, lakini mpaka sasa tuzo mbili tu ndizo ambazo zinamsumbua Diamond Platnumz. Nazungumzia tuzo za BET, lakini pia tuzo za Grammy. Hizi ni tuzo kubwa kubwa zaidi ulimwenguni ambazo Diamond Platnumz ndio kiu yake sasa hivi kufika katika level hiyo, kwa sababu hizi zingine sijui MTV ambao nao ni tuzo kubwa amechukua. Vipi kuhusiana na Grammy, vipi kuhusiana na BET? Ndizo ambazo Diamond Platnumz zinamtoa jasho mpaka leo hii. Ndio maana hata juzi ambavyo alikuwa ameshindwa kuchukua tuzo hiyo, ameweza kuandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao hata yeye mwenyewe ameshangazwa na namna ambavyo Watanzania wamekuwa na moyo wa kumsupport sana, kiasi cha kwamba ameweza kupata moyo kwamba jamani, mimi nitafika sehemu fulani. Diamond Platnumz aliandika kwamba kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa. Tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Umeelewa? Huo ulikuwa ni ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kushindwa kuchukua tuzo ya BET kupitia kipengele cha Best International Act. And kuna hashtag ambayo Diamond Platnumz anaitumia sana kwa sasa, Swahili Nation, taifa la Waswahili. Ili hii hashtag inafanya watu kuhisi kwamba pengine jina la album la Diamond Platnumz litaitwa Swahili Nation. Ni mawazo tu ya watu kutokana na jinsi ambavyo Diamond Platnumz ametuandaa kwa ajili ya albamu yake mpya. So wengi wanahisi kwamba pengine inaweza ikawa ni jina la albamu yake mpya ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni. Tuone nini ambacho Diamond Platnumz atarudi nacho kutoka Marekani. Ukiachilia mbali kukosa tuzo, basi kuna kingine kipi ambacho anakuja nacho ambacho ni albamu yake mpya ambayo itakuwa ni albamu ya 4 since ameingia kwenye sekta ya burudani rasmi. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter. Napatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko kwa ajili ya kupata update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.